حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأخواتي الفضليات، فهذا عود حميد مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما عند مسلم، قال عليه الصلاة والسلام: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، فالطيب من الأعمال ما كان خالصا لله موافقا للشريعة. وفي هذا يقول عليه الصلاة والسلام كما عند النسائي من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه، قال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. أما الطيب من الأموال فهو ما اكتسب عن طريق حلال، وأما ما اكتسب عن طريق محرم فإنه خبيث. ولا شك ولا ريب أن الخبيث من خطوات الشيطان، وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى فقال سبحانه: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye sehemu ya 33, tukiwa tumerudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi ya Abi Huraira kama namna ilivyokuja kwa Sahihi Muslim. Asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa lile lililo zuri. Je, ni yapi hayo mazuri? Ama yaliyo mazuri kutokamana na matendo ya bin Adam ni yale ambayo kwamba aliyokusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatakasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo anayoyakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kwa Nasai kutokana na hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali kutokamana na matendo ya bin Adam isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyotakaswa na akakusudiwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ama mazuri kutokamana na mali ya bin Adam ni yale ambayo kwamba aliyotuma kwa kupitia jasho lake mwenyewe na kwa njia iliyo mzuri yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hilo, yale ambayo yaliyotuma kwa kupitia njia ya haramu, mauaji, uwizi na zinginezo mbalimbali, hizo hazitambulikani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi watu, kuleni viliomo katika ardhi vya halali na vizuri, wala msifuateni nyayo za sheitani, hakika yeye sheitani ni adui yenu aliyedhahiri na aliyewazi kabisa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa lile analoliridhia yeye Subhanahu wa Ta'ala na analolipenda yeye Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.